Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, basi tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa hapa hapa ndani ya chaneli yetu. Ifahamike, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika nchi ya Uturuki katika jiji la Ankara, ambapo ikumbukwe tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2023 2024, ambapo klabu ya soka ya Simba tumeweza kuishuhudia ikiondoka kwa mafungu mafungu, ambapo fungu la kwanza la wachezaji liliondoka tarehe 11 nchini na kuelekea katika nchi ya Uturuki, na fungu la pili la wachezaji wa klabu ya soka ya Simba limeweza kuondoka katika nchi hii na waliweza kufika salama salmini katika nchi ya Uturuki, ambapo kundi hilo la pili lilikuwa likiongozwa na wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa, akiwamo mchezaji anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh Kramo Aubini, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Will Esomba Onana, na bila kumsahau Jean Baleke Otos. Wachezaji hawa waliweza kuondoka nchini Tanzania na kufika salama salmini katika jiji la Ankara, Uturuki, ambapo ndipo Simba waliweza kuweka kambi. Lakini mchezaji Clatous Chama pamoja na Fabrice Luamba Ngoma wameweza kufika salama salmini katika nchi ya Uturuki siku ya jana usiku, ambapo tunashuhudia mchezaji Clatous Chama alikuwa katika mgogoro wa kimkataba na waajiri wake ambao ni Simba Sports Club, kutokana na masuala ya kuboreshewa mkataba wake kwa kile ambacho kinadaiwa yeye mwenyewe pamoja na Simba waliweza kuwekeana makubaliano kwamba ifikapo mwisho mwaka mmoja kabla mkataba wake kumalizika, basi Simba wangemuita mezani ili kuweza kumboreshea maslahi binafsi. Ndio hivyo Simba wakaweza kumuita Chama na kuweza kuongea naye, kisha wakaweza kuweka mambo sawa sawia, na hatimaye kijana Clatous Chama ameweza kufika salama salmini katika jiji la Ankara pale Uturuki kwa ajili ya kwenda kujiandaa na msimu mpya 2023 2024. Chama ameonekana kuwa na furaha sana kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu kubwa, na ameweza kukiri kwamba amefurahia kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, especially kwenda kukutana na wachezaji wenzake ambao kwa upande mwingine hakuna nao muda mrefu. Kwa hiyo Chama ameweza kufurahia sana. Kwa hiyo kwa sasa Simba Sports Club wachezaji wao wote wameweza kufika katika nchi ya Uturuki na wameanza kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya 2023 2024. Lakini kwa upande wa Fabrice Ngoma naye pia ameweza kufurahishwa na wachezaji wa Simba Sports Club kwa jinsi ambavyo wameweza kumpokea kama mchezaji mpya. Na Simba programu yao ndani ya wiki bado wanaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kutambuana vizuri wale wachezaji wageni pamoja na wale wachezaji ambao walikuwepo katika msimu uliomalizika 2023 2022. Na Simba Sports Club katika wiki inayokwenda kuanza, basi programu ambayo Simba atakwenda kuifanya ni programu ya kuanza kucheza mechi za kirafiki ili kuweza kujiweka sawa kwa ajili ya msimu mpya 2023 2024, kwa sababu Simba watakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kulisahau lile kombe la African Super League, timu 8 zilizochaguliwa na CAF. Basi Simba ni miongoni mwa timu hiyo 8 ambazo zitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Super League. Na story kubwa ambayo tumekusogezea ni kuhusiana na Mwamba Lusaka Clatous Chama Triple C kuweza kufika salama salmini katika nchi ya Uturuki na kuweza kuungana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Kama unaipenda Simba, like video hii kisha share katika magrupu ya WhatsApp, Facebook huko kwa kile ambacho kimeweza kufanywa na mwamba huyu wa Lusaka Chama, wewe umekipokea vipi? Na kama unampenda Chama, comment hapo eneo la comment katika.